CCM oye! Jina langu naitwa Mohamed Andrea Jonathan, katibu wa siasa, uenezi na mafunzo, Chama cha Mapinduzi ndani ya mkoa wa Kusini Unguja. Na tukiuzungumzia mkoa wa Kusini Unguja, ni mkoa ambao unajumuisha kisiasa, unajumuisha majimbo matano. Tuna jimbo la Tunguu, tuna jimbo la Uzini, jimbo la Chwaka, jimbo la Paje pamoja na jimbo la Makunduchi. Ndugu wanahabari mnaotufuatilia muda huu, hatuna budi kuwakaribisha sana katika maeneo yetu ya mkoa wa Kusini Unguja, na lengo la kukutana na nyinyi siku ya leo, tuna jambo kubwa moja ambalo linatukabili katika mkoa wetu wa Kusini Unguja. Sasa kutokana na umuhimu wa jambo hili ama kutokana na umuhimu wa shughuli hii, nasi Chama cha Mapinduzi kupitia idara yetu ya siasa, uenezi na mafunzo, kama msemaji katika Chama cha Mapinduzi ngazi ya mkoa wa Kusini Unguja, tukaona basi tukutane siku ya leo ili tuweze kuhabarishana mambo mawili matatu kuhusiana na jambo hilo. Jambo jenyewe ni kuhusiana na Kizimkazi Festival, manake tamasha la Kizimkazi ambalo linakuwa kila mwaka linafanyika ndani ya mkoa wa Kusini Unguja katika jimbo la Makunduchi. Hivyo basi, ndugu wanahabari, sisi kama Chama cha Mapinduzi kupitia sekretarieti ya mkoa, kutokana na umuhimu wa swala hili, leo tarehe 9 mwezi wa 8 2026 asubuhi tulikuwa tuna ziara maalum ambayo iliongozwa na katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa Abdalla Mwinyi Hassan, ambaye ni mwenyekiti kwa mujibu wa katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi, ni mwenyekiti wa secretariat. Alifanya ziara maalum, tukaambatana naye kwa lengo la kwenda kuhamasisha tu swala hili la Kizimkazi Festival. Tulifanya ziara hiyo katika jimbo la Paje na tukamalizia na jimbo la Makunduchi. Lakini pia kwa kuona umuhimu wake swala hili, tukaona leo hii mchana tuweze kukutana hapa na nyinyi kupitia idara yetu ya uenezi tuweze kuzungumza mawili matatu, lakini pia tuweze kuichambua kwa kina ratiba ya tamasha hili la Kizimkazi Festival ambalo litafanyika hivi karibuni. Hivyo basi, ndugu wanahabari, lakini pia mbali ya kuchambua tamasha hili la Kizimkazi, tutapata fursa pia ya kuweza sasa kuwaeleza wananchi wa mkoa wa Kusini wa Unguja kwa ujumla, Wazanzibari kwa ujumla na Watanzania na hata watu walioko nje ya Tanzania kuhudhuria kwa wingi katika tamasha hili, kwa sababu limekuwa na mvuto wa aina yake, lina muhimu wa aina yake kwa maendeleo ya mkoa wa Kusini Unguja, Zanzibar na Tanzania kwa ujumla na hata kimataifa. Ndugu wanahabari, tukiachana mambo hayo, tunatarajia siku ya tarehe 11 tunaanza kuiangalia sasa hii ratiba ya Kizimkazi Festival yenyewe. Siku ya tarehe 11 ya mwezi wa 8 2026 itakuwa ni siku maalum kwa ajili ya dua ya kuombea viongozi wetu wakuu wa taifa letu. Itafanyika pale pale katika eneo la Kizimkazi ambapo mgeni rasmi ama mhusika wa kuratibu swala hili watakuwa ni ofisi ya Mufti wa Zanzibar. Hivyo basi tunawaomba sana waumini wote wajitokeze kwa wingi katika dua hii adhimu ambayo itafanyika majira ya asubuhi kwa kuwa lengo tu la kuombea viongozi wetu wa kitaifa na hata wazee wetu. Lakini siku hiyo hiyo ya tarehe 11 kuna matukio mengine mbalimbali yatafanyika ndani ya mkoa wa Kusini Unguja, bimaana Kizimkazi, ikiwemo kutakuwa na kongamano la nishati safi na salama ambapo inatarajiwa kwamba mgeni rasmi anaweza akawa waziri wa nishati wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini siku hiyo hiyo kutakuwa na uwekaji wa jiwe la msingi jengo la maendeleo Kibuteni na miradi mbalimbali itafanyika siku hiyo. Lakini siku ya tarehe 12, ndugu waandishi wa habari, siku hiyo sasa itakuwa ndo tuna jambo kubwa zaidi litaweza kufanyika ndani ya Kizimkazi ambapo tutakuwa na matembezi maalum yataanza saa 12 za asubuhi na mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari bingwa kabisa wa maendeleo Zanzibar, Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi, ambaye yeye sasa ataongoza matembezi hayo ambayo yanatarajiwa kuanzia eneo la kuna njia pale tunasema ukiwa unaelekea Makunduchi kuna sehemu moja inaitwa Mchangamle. Nadhani waandishi wa habari na wananchi mbalimbali wanapafahamu, kuanzia Mchangamle hadi kuelekea Kizimkazi Kizimkazi Dimbani, na maana kutakuwa na matembezi maalum ambapo yataongozwa na rais wetu wa Zanzibar. Lakini ikifika saa 8 ya mchana siku hiyo ya tarehe 12 tutakuwa na shughuli maalum ya kichama ambapo itakuwa ni uzinduzi wa tawi la CCM lipo pale Kibuteni, uzinduzi wa tawi la CCM Kibuteni. Manake tarehe 12 mwezi wa nane asubuhi tutaanza na matembezi ambayo yataongozwa na rais wa Zanzibar, lakini ikifika mchana muda wa saa 8 basi tutakuwa na uzinduzi wa tawi la CCM Kibuteni. Hivyo basi wananchi mbalimbali, wapenzi wa Chama cha Mapinduzi na wapenda maendeleo wote wanakaribishwa katika tawi hili ambalo litakuwa ni la aina yake, tawi la kisasa kabisa, na mgeni rasmi anatarajiwa kuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa, Balozi Dr. Asha Migiro ndiye anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika shughuli hiyo. Hivyo tujitokeze kwa wingi sana wananchi katika shughuli hiyo adhimu. Lakini tarehe hiyo ya tarehe 12 kuna mambo mengi sana yataendelea katika eneo hilo la Kizimkazi. Tukiachana hapo, siku ya tarehe 13 kuna shughuli mbalimbali za kimaendeleo zitaendelea ikiwemo upandaji wa miti katika hospitali ya Kizimkazi pamoja tunatarajia pia kutakabidhiwa gari maalum kwa ajili ya kurahisisha huduma za afya katika kituo cha Kizimkazi pale, na matarajio anatarajiwa mgeni rasmi kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania siku ya tarehe 13. Tukiachana na muda huo, kuna masuala ya kimichezo pia yataendelea siku hiyo, lakini pia kutembelea chanzo cha maji Machomwe na sehemu nyingine. Kuna mambo mbalimbali yatafanyika katika eneo letu, lakini pia tukiachana hapo, kutakuwa kuna mradi mkubwa ambao unatarajiwa kufanyika ndani ya Makunduchi. Hivyo basi itakuwa kuna zoezi la kuzindua mradi wa maji safi na salama, tangi la maji la kisasa kabisa linatarajiwa kuzinduliwa kule ili tu kuimarisha huduma ya upatikanaji wa maji safi na salama katika eneo la Kizimkazi pamoja na Makunduchi kwa ujumla. Lakini tukiachana na tarehe 13 tuna tarehe 14 ambayo sasa tarehe 14 itakuwa ni siku ya kilele ya Kizimkazi Festival, yani tamasha la Kizimkazi. Saa 2 kamili za asubuhi wananchi mbalimbali wanaombwa wao wameshafika katika eneo la uwanja wa mpira wa Mwehe Makunduchi kwa ajili ya kushiriki ama kuona sasa mambo mbalimbali, huduma mbalimbali zitakazotolewa pale, lakini pia kumsikiliza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye anatarajiwa kuwa mgeni rasmi siku hiyo. Sasa ataongea na wananchi wa mkoa wa Kusini Unguja, ataongea na wananchi wa Zanzibar kwa ujumla, ataongea na wananchi wa Tanzania kwa ujumla, ataongea na wananchi wote ndani ya mabara yote ya Afrika na nje ya Afrika. Ni nani huyo? Ni Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo basi siku ya tarehe 14 mwezi wa 8 2026 itakuwa ndio kilele rasmi cha tamasha la Kizimkazi. Hivyo basi kutokana na ratiba hiyo, ndugu wanahabari, kuna mambo mengi yatafanyika, lakini tukiangazia kiundani tunagundua kwa kwamba tamasha hili la Kizimkazi limekuwa ni fursa inayochochea maendeleo makubwa ndani ya mkoa wa Kusini Unguja, lakini ndani ya Zanzibar kwa ujumla. Na ndio maana sasa hivi tunasema kwamba Kizimkazi kumenoga, shangwe na fursa. Kwa nini tunasema kitu shangwe na fursa? Tunazo sababu za kusema shangwe na fursa. Kwa sababu gani? Tamasha la Kizimkazi linakwenda kufungua fursa mbalimbali za kimaendeleo ndani ya mkoa wa Kusini Unguja, ndani ya Zanzibar na nje ya Zanzibar. Kwa mfano, tukikumbuka tamasha lililopita, tuna mambo mbalimbali ya kimaendeleo ambayo yameweza kufanywa, na hivi sasa hivi kwenye ratiba yetu nadhani tumeona kuna uzinduzi wa tangi jipya la maji safi na salama ambalo litazinduliwa rasmi katika eneo la Kizimkazi, jimbo la Makunduchi. Hii ni kuonyesha namna gani tamasha hili limekuwa linaleta fursa mbalimbali za kimaendeleo. Limekuwa ni sehemu ya kuchochea utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo tunaenda nayo kwa mwaka 2025 hadi 2030. Lakini pia tukiangalia katika sekta ya maji safi na salama kuna miradi mingi imefanywa, lakini tukirudi katika sekta ya barabara kuna barabara zimejengwa za kisasa ndani ya Mkoa wa Kusini Unguja, lakini ndani ya Kizimkazi pia. Huduma za masuala ya michezo pia zinaendelea kuimarika ndani ya mkoa wa Kusini Unguja kupitia fursa ya tamasha hili la Kizimkazi. Lakini tukiachana hivyo, sekta ya utalii imekuwa inaimarika siku hadi siku. Leo hii tuna different tourism attraction zipo ndani ya Kizimkazi, zimekuwa zinachochea watu mbalimbali, different investors wanakuja wanawekeza ndani ya mkoa wa Kusini Unguja, wanakuja wanawekeza Kizimkazi, wanawekeza Zanzibar kutokana tu na kufika katika tamasha hili la Kizimkazi ama kutokana tu na fursa ambazo wanaziona ndani ya mkoa wetu wa Kusini Unguja. Lakini tukiachana hilo, wakina mama, wajasiriamali wadogo wadogo na wananchi kwa ujumla ndani ya mkoa wa Kusini Unguja na hata nje ya mkoa wetu wa Kusini Unguja. Wengine wanatoka maeneo ya mjini, wengine wanatoka maeneo ya mikoa jirani, wengine wanatoka nje ya Zanzibar, wanakuja kutumia fursa hii kwa ajili ya kibiashara. Wanakuja kule wanachukua maeneo, wanafanya biashara za hapa na pale ili kuweza kujiimarisha katika huduma za upatikanaji wa kipato katika harakati zao za kila siku. Hii yote ni kuonyesha namna gani tamasha hili la Kizimkazi limekuwa ni chachu ya maendeleo ndani ya mkoa wa Kusini Unguja, limekuwa ni chachu ya maendeleo ndani ya Zanzibar na nje ya Zanzibar. Lakini pia imekuwa ni sehemu ya kuenzi utamaduni wetu ndani ya mkoa wa Kusini Unguja, lakini pia ndani ya Zanzibar na nje ya Zanzibar. Kwa sababu gani? Kwa sababu kupitia tamasha hili la Kizimkazi shughuli mbalimbali kama tulivyosema kwenye ratiba zinafanyika. Zinapofanyika nyingine zinalenga moja kwa moja kuendeleza na kufanya masuala wataalamu wanasema culture, preservation of culture, uhifadhi wa utamaduni ama kulinda utamaduni na mambo mbalimbali. Kuna michezo ya kitamaduni, kuna mambo mbalimbali ambayo yanaelezea utamaduni wetu yanakuwa yanapatikana ama yanaelezewa ama yanapata kuonyeshwa kupitia Kizimkazi Festival. Lakini pia tukiachana hivyo, hata masuala ya kimichezo, tayari sasa hivi Kizimkazi imekuwa sio ile Kizimkazi ya zamani. Ni Kizimkazi ya leo tofauti na Kizimkazi ya miaka 10 iliyopita nyuma. Tayari tuna viwanja vya mpira vya kisasa, lakini tayari tuna viwanja mbalimbali vya kufurahishia watoto, tayari tuna viwanja vya kisasa kabisa vimeshajengwa na huduma mbalimbali. Yote hii ni kutokana na fursa ambazo tunazipata kupitia tamasha hili la Kizimkazi. Vijana wetu pia wamekuwa wanapata ajira kupitia tamasha la Kizimkazi. Kivipi? Kwa sababu tayari tamasha hili linakuwa linafungua fursa ama milango ya ajira ama shughuli za kibiashara kwa muda ule ambao tamasha linakuwa linaendelea. Lakini wengine wanapenda fursa, wanachukua maeneo, wanatafuta maeneo, wanawekeza kwa ajili ya kujenga. Kwa wawekezaji mbalimbali nje ya Zanzibar wanatoka wanakuja ndani ya mkoa wa Kusini Unguja kwa lengo la kuwekeza. Napenda tu kuchukua nafasi hii kwa mara nyingine tena, kwa mujibu wa ratiba yetu hii tulioitoa, na sisi kama Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kusini Unguja, tuwaombe sana wananchi wote kwa ujumla wao, wananchi wote wa mkoa wa Kusini Unguja bila kujali vyama vyao, itikadi zao, imani zao, tujitokezeni kwa wingi sana kuunga mkono ama kushiriki katika tamasha hili la Kizimkazi. Kizimkazi imeitika na Kizimkazi kumenoga, na tunasema shangwe na fursa. Tujitokezeni kwa sana kushiriki kumsikia Daktari Samia Suluhu Hassan siku ya tarehe 14 na tarehe 13, na katika kuwasikia viongozi mbalimbali wakituelezea masuala mbalimbali ya kimaendeleo na kuona fursa gani zaweza kupatikana za kusogeza mbele maendeleo ya taifa letu kupitia tamasha la Kizimkazi. Lakini pia naomba sana wananchi wote kwa ujumla tuendelee kudumisha amani katika maeneo yetu, tuendelee kushajisha amani katika maeneo yetu, tutumie nafasi hii ya Kizimkazi Days kuwa wa mabalozi wazuri kwa ndugu zetu ama jamaa zetu ambao tutakuwa tunakutana nao ili kudumisha amani. Na tunachukua nafasi hii kuambia tu wananchi kwa ujumla, Kusini Unguja amani imetawala. Wageni wote mnakaribishwa ndani ya mkoa wa Kusini Unguja kushiriki katika tamasha hili la Kizimkazi. Nasi kama Chama cha Mapinduzi tunaunga mkono. Karibuni sana katika tamasha hili adhimu la Kizimkazi. Karibuni sana muone fursa za Kizimkazi. Karibuni sana muone maendeleo ndani ya mkoa wa Kusini Unguja. Karibuni sana muone miundombinu ya kisasa ambayo inapatikana ndani ya mkoa wa Kusini Unguja. Na kwa wale wageni wanaotoka nje ya Zanzibar ama nje ya Tanzania bara pia, basi wanapokuja Kizimkazi Pia kuna sehemu inaitwa Jozani, wanaweza kutembelea na kuona namna gani maendeleo ama sekta ya utalii inavyokuwa katika sekta ya forest na masuala ya monkeys na kadhalika. Karibu sana Kusini Unguja, karibuni Kizimkazi, shangwe na fursa, Kizimkazi kumenoga. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asanteni sana ndugu wanahabari kwa kunisikiliza pamoja na wananchi mbalimbali.